Miongoni mwa taarifa ambayo watu bado hawaamini kwa hiki ambacho kinaendelea ni taarifa ya kufariki dunia kwa mchekeshaji maarufu pia mshereheshaji, namaanisha MC Pilipili, ambaye jina lake rasmi kabisa ni Emmanuel Mathias, ameweza kufariki dunia akiwa katika safari kuelekea huko Dodoma, ikiwa ni miongoni mwa harakati zake za kwenda kufanya shughuli yake ya ushereheshaji. Lakini taarifa rasmi zinatoka na kusema kwamba alifikishwa katika hospitali ya General Dodoma pale akiwa tayari ameshafariki dunia. Hadi sasa hivi ukiingia Instagram utascroll 2-3 posti, lazima utakutana na Rest in Peace MC Pilipili, na pia utakutana na MC Pilipili amefariki dunia. Vyombo vya habari vingi Tanzania vimeripoti, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wamezungumza kwa hiki ambacho kimetokea, na pia watu wameweza kukumbushia kwa kile ambacho alikisema MC Pilipili. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, tunaweza kusema kwamba MC Pilipili aliweza kuiona kesho yake, kwa sababu aliweza kuandika baadhi ya ujumbe ambao upo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni masaa 14 tu tangu kufariki kwake. Miongoni mwa posti ambayo ipo na miongoni mwa posti za mwisho kuposti MC Pilipili ni posti ambayo ilikuwa inaandikwa caption, kwa nini mtu anaweza kurogwa, alafu akaandika chini soma hadi mwisho. Caption hii inaelezea kwa kina zaidi kwa nini ameweza kuzungumza, na nukuu kwa kile ambacho ameweza kukiandika MC Pilipili kabla ya kufariki kwake. Aliweza kuandika kwamba anayetaka kukoroga anaanza kuivunja imani yako ili avunje kwanza unachokiamini. Anapomwamini Yesu, just focus, usiumbishwe. Ndio maana unamwita Yesu ambaye ni Mungu mkuu wa nuru halisi, ambaye hujawahi kukutana naye, ila imani yako inakuponya, sivyo? Ili uweze kumroga mtu lazima ushike imani yake kwanza, na kushika imani yake ni kupumbaza fikra yake ya ushindi. Umewahi kuumwa sana wewe au ndugu yako, kila akienda hospitali kupima, majibu yanatoka kwamba hana ugonjwa. Ili niweze kukoroga ni sheria, niteteleze imani yako. Yaani ifike mahali unaona watu wanakuchukia bila sababu. Kwenye hili mahusiano yako hudumu. Kila biashara unayofanya inagoma, mipango yako yote inaharibika. Haya ndiyo huitwa kuchezesha imani yako. Bila kuchezesha imani yako sio rahisi kukoroga au kurogeka. Baada ya kuchezeshwa imani yako, kinachofuata ni wewe kutapatapa na kukosa mwelekeo. Hapo utaanza kwenda kwa Mwamposa, kesho kilinge cha Da William, Da Majini na kadhalika. Ukiona umefika stage hiyo, hapo upo unatapatapa, ndio hiyo stage huitwa wewe umerogeka. Unapopigwa chale au kuoga unga wa madawa, hivyo sasa unakuwa upo kwenye utumwa wa uchawi au kurogwa. Unadhani ile miti iliyosagwa ikawa unga, unga ina nguvu gani kwa uchawi uliotupiwa? Kwa kuwa unatapatapa, hata ukiambiwa kunywa mkojo utakunywa tu, maana huna jinsi na ushapoteza imani yako. Utajuaje umerogwa? Usiku huna usingizi, ulali tu. Muda mwingi ukikaa na simu ndio kama faraja kwako. Utaangalia movies na kujisahau kidogo, ndio unalala kidogo. Ukishika pesa, biashara, mali, chochote kile hakidumu kwa muda. Yaani unaweza ukaanzisha jambo vizuri tu, ila halichukui hata mwaka, linaharibika. Kuwa na msashaka wa hofu, hii ipo kwa wengi na udhani ni ugonjwa au just normal. Hapa hili ni dalili ya kwanza ya uchawi, ni kukupa hofu na mashaka ili uteteleke na kupoteza ile imani yako, ili uwe sasa unatapatapa, na ndio maana unakosa amani ya moyo wako. Kama wapo watu kadhaa wangependa kujua jinsi gani unaweza kujitoa na uchawi wa kurogwa au kurogwa, basi usikose ibada kubwa pale Ngomeni Kimara, Temboni kwa kiboko wa wachawi Kuhan Musa. Jumapili hii ni ibada moja tu, ataliita jina la Yesu na wewe utakuwa huru. Njoo na imani, ufungulivu wako ni leo. Maneno ya mwisho ambayo aliweza kuyaandika MC Pilipili katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni miongoni mwa posti ya tatu kabla ya kuweza kufariki dunia. Lakini watu wengi wameweza kuhuzunishwa kwa hiki ambacho kimetokea, na bado wameweza kuongea kwa kina zaidi kwamba kuna nini kilichoendelea. Hii ni DJUMA TV, hii ni ya kila mmoja. Endelea kutufuatilia ili mradi uweze kupata update nyingi zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea.